Habari, ni matumaini yangu ya kwamba u mzima wa afya na unaendelea kutufuatilia kwa ukaribu sana. Karibu tena katika meza yetu ya habari, ambapo muda huu mezani tunayo habari kuhusu mzozo wa DRC, jinsi ambavyo Rwanda imedai majeshi ya Kongo yanapanga kuivamia. Katika mzozo wa DRC, serikali ya Rwanda imedai kuwa majeshi ya Kongo yanapanga kuivamia. Serikali ya Rwanda inashutumu muungano wa vikosi vya kimataifa vinavyopigana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, serikali ya DR Congo na wapiganaji wa FDLR kwa kujiandaa kuvamia ardhi yake. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Uhusiano wa Kimataifa ya Rwanda imesema kwamba uchunguzi uliofanywa baada ya M23 kuchukua mji wa Goma ulionyesha kuwa lengo la vikosi vya waasi halikuwa tu kupigana na M23, lakini pia ni pamoja na kushambulia Rwanda. Waziri wa mambo ya nje wa Rwanda, Olivier Nduhungirehe, amesema kuwa ushahidi uliopatikana katika mji huo uliotekwa mwanzoni mwa mwezi huu wa pili na mwaka huu wa 2025 na waasi wa M23 unaonyesha kupangwa kwa shambulio hilo. Serikali ya Kongo, serikali ya Burundi wala jeshi la Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika yani SADC hazijatoa maoni kuhusu tangazo hilo. Katika taarifa hii, Nduhungirehe aliishutumu serikali ya Kongo kwa kutosimamisha mpango wake wa kuivamia Rwanda na kupindua serikali ya sasa, na kusema kwamba hata Rais Felix Tshisekedi wa nchi hiyo hajaacha kuzungumzia hadharani kuhusu jambo hilo. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Rwanda amekanusha shutuma za SADC kwamba jeshi la nchi yake limeshirikiana na waasi wa M23 katika kushambulia vikosi vya Kongo. Wanachama wa SADC na raia katika maeneo kadhaa ya Kivu Kaskazini, shutuma zilizotolewa katika mkutano huo usio wa kawaida wa wakuu wa nchi wanachama majimbo ya shirika hili mnamo Januari 31 mwaka huu wa 2025 huko Harare, Zimbabwe. Waziri Nduhungirehe amesema hayo baada ya Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye kutangaza kuwa Rwanda inajiandaa kuivamia Burundi, ambapo aliwaambia wawakilishi wa nchi zao kuwa Kigali inaandaa na kutoa mafunzo kwa vijana wa Burundi waliokimbilia Rwanda kuivamia Burundi. Burundi imetuma wanajeshi kuisaidia serikali ya Kongo kupambana na makundi ya waasi wanaoitishia nchi hiyo wakiwemo M23 pamoja na wanajeshi waliotumwa na SADC SAMIDRC kwa madhumuni hayo hayo. Hata hivyo, Rwanda inasema Burundi inawaunga mkono wanamgambo wa FDLR waliopo DRC wanaotaka kuipindua serikali ya Kigali. Wakati huo huo, M23 inaendelea kuteka eneo hilo na hata inapanua eneo lake kuelekea kusini, huku ripoti kutoka mashariki mwa Kongo zikisema waasi na washirika wao wanauzingira mji wa Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, Rwanda imeionya DRC dhidi ya uchokozi. Serikali ya Rwanda imeionya nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwamba uchokozi wowote unaoendelea kufanywa kwa kutumia ndege za kivita za Kongo kwenye ardhi ya Rwanda ni lazima usitishwe. Serikali ya Rwanda imeionya nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwamba uchokozi wowote unaoendelea kufanywa kwa kutumia ndege za kivita za Kongo kwenye ardhi ya Rwanda ni lazima usitishwe. Rwanda imesema hayo baada ya hapo jana ndege ya kivita ya jeshi la Kongo FARDC kuvuka mpaka na kuingia Rwanda kupitia ziwa Kivu linalotenganisha nchi hizo mbili. Kwa mujibu wa tangazo lililotolewa na serikali ya Rwanda, ndege ya kivita ya jeshi la DRC FARDC aina ya Sukhoi 25 iliingia eneo la Rwanda kwenye ziwa Kivu na mara moja kurejea upande wa DRC. Serikali ya Rwanda kupitia tangazo hili imesema hii ni mara ya pili baada ya tukio la tarehe 7 mwezi uliopita ambapo ndege ya kivita ya jeshi la DRC Sukhoi 25 vile vile iliingia Rwanda na kutua kwa muda mfupi kwenye uwanja wa ndege wa mjini Rubavu upande wa Rwanda na kisha kuruka tena haraka kurudi DRC. Serikali ya Rwanda imesema vitendo hivi ambavyo yenyewe inavitaja kama ni uchokozi unaoendelea Ni kinyume kabisa na mikataba ya amani ya Luanda nchini Angola na Nairobi nchini Kenya, ambayo kwa pamoja inanuia kuleta suluhu la mzozo mashariki mwa DRC. Ijapokuwa msemaji wa serikali ya Rwanda hakupatikana mara moja kuzungumzia zaidi sakata hili, wiki iliyopita akizungumza kupitia televisheni ya taifa, naibu msemaji wa serikali ya Rwanda Alain Mukuralinda alisema, unaposema unataka amani lakini kwa upande mwingine ukaendelea na vitendo vya uchokozi, maana yake una ajenda nyingine na sisi hatutavumilia. Utawala wa nchini DRC unaonekana kupewa jeuri na baadhi ya watu kwenye jumuiya ya kimataifa ambao mara nyingi wanailaumu Rwanda kwa matatizo yote ya DRC huku wakifumbia macho uchokozi dhidi ya Rwanda unaofanywa na serikali ya DRC. Lakini pamoja na hayo, sisi tunasema tutaendelea kukaa chonjo na kujiandaa. Serikali ya Rwanda imesema kwamba kuendelea kufanya uchokozi kwa misingi ya kuingia kwenye vita vya wazi na jirani yako si jambo linaloweza kutatua mzozo wa DRC na badala yake vitendo hivyo vinaweza kusababisha kuharibika zaidi kwa hali ya usalama. Wachambuzi kama Paul Muhunde wanasema huenda ujio wa ndege hii ukawa ni matokeo ya uamuzi uliochukuliwa upande wa DRC. Hali ya sintofahamu baina ya DRC na Rwanda inaendelea kuharibika zaidi kutokana na lawama kila upande. DRC inailaumu Rwanda kuwaunga mkono waasi wa kundi la M23 ambao tayari wanayashikilia maeneo kadhaa mashariki mwa DRC, huku Rwanda ikilaumu DRC kushirikiana na kundi la wanamgambo wa Kihutu wa FDLR ambalo Rwanda inalivisha jukumu la kufanya mauaji ya kimbari kisha kukimbilia mashariki mwa DRC. Penzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hii ndo imekuwa habari ambayo imetufikia muda huu katika meza yetu ya habari, nasi tumeiandaa, tumeidadavua, tumeiweka katika upembuzi yakinifu kabisa na tunaisogeza kwako. Ni habari ambayo tumepata nafasi ya kuangazia mzozo wa DRC, jinsi ambavyo Rwanda imedai majeshi ya Kongo yanapanga kuivamia, lakini pia vile vile tumepata nafasi ya kuangazia jinsi ambavyo Rwanda imeionya DRC dhidi ya uchokozi. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hakikisha ya kwamba una like video hii, hakikisha ya kwamba pia una share video hii kwa wingi zaidi ili kusudi iweze kuwafikia watu wengi zaidi, nao pia waweze kupata kufahamu habari hii juu ya mzozo wa DRC ulivyopelekea Rwanda kudai majeshi ya Kongo jinsi anavyopanga kuivamia nchi hiyo ya Rwanda, lakini pia wapate kufahamu vile vile Rwanda ilivyojitokeza na kuionya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya uchokozi. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.